Muislamu akipingana na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam pasina sababu ni hatari. Na hatari yenyewe ni kama tunavyoisoma katika hadithi hii ambayo ameweka Imam Nawawi. Anasema an Abi Muslim wa qila Abi Iyas Salamata ibn al-Aqwa'i radiyallahu anhu قال أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله. Sahaba wa Mtume kwa jina Salama ibn al-Aqwa. Na huyo sahaba inasemekana kwa wanazuoni alikuwa na kunya mbili. Kunya ni jina linaloanza na abu au ummu. Mwanamume abu fulan na mwanamke ummu fulan. Huyo alikuwa na kunya mbili ambazo wanazuoni wamekhtalifiana, imma alikuwa akiitwa Abu Muslim au akiitwa Abu Iyas. Salama ibn al-Aqwa. Jina lake ni Salama ibn al-Aqwa. Anasema huyu Salama radhiyallahu anhu, akala rajulun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bishimali. Kulikuwa na bwana ambaye alikuwa amekaa anakula na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja. Anakula pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, lakini huyu bwana alikuwa anakula kwa mkono wa kushoto, bishimali. Faqala, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia bwana huyu, kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia. Faqala, huyu bwana akasema kujibu, la astati', siwezi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la stata'ta, wala hutoweza. Kisha Salama akarudi sasa kutuambia, ma mana'ahu illa al-kibr, hakuna kitu kilichomzuia bwana huyu kutekeleza ile amri aliyopewa na Mtume isipokuwa ni kiburi. Basi matokeo yake ni haya, fama rafa'aha ila fi. Huyu bwana kuanzia dakika ile hakuweza tena mkono ule wake wa kiume wa kulia aliyosema kwamba hawezi, basi kuanzia dakika ile hakuweza tena kuenua ule mkono. Kwa maana ya kwamba ule mkono ukakwama pale pale, ukaganda ule mkono pale pale. Nyinyi mnasema ukaparalyze, vile itakavyokuwa, ikiwa ameparalyze, ikiwa nimefanyaje, lakini almuhimu ni ule mkono ukaganda pale pale, ukawa uko hivi, hakuweza tena ule mkono kuinuliwa. Na hii ni akiba miongoni mwa awakibi za kupingana na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muislamu anapokaa katika kikao kama hiki akaona kwamba kuna makosa yanafanyika, au la, ni pale pale arekebishe. Asiseme huyu Muislamu ngoja amalize kula, isije nikamwambia nikaharibu mood yake ya kula, akaharibu appetite, akakasirika. Tafuta tu uslubu mzuri kama huu uslubu aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uslubu wa ta'lim. Huu uslubu unaitwa uslubu ta'lim. Akamfundisha Mtume, akamwambia kul bi yaminik, hivi ndivyo takiwa. Kwa hivyo ukikaa na mwenzio hakuna mwingine mwambie kul. Ukiona kwamba pengine labda huenda akafahamu vibaya au kitu kama hicho, waweza kumwambia hata kama ni kwa ishara, kwa namna yoyote, kwa lugha yoyote, lakini al-aula annaka tusil hadha al-ilm ila hadha al-muslim, ifikishe ilmu hii kwa yule muislamu, maana hii ni bayani, na bayani hii haistahili kucheleweshwa, maana hapo ndio wakati wake. Wala yajuzu ta'khiru al-bayani an waqti al-haja. Kwa hivyo kukiwa na wakati wa haja wa kubainisha, unabainisha kama hivi katika kikao. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam hicho ndicho alichokifanya, akamrekebisha yule bwana kwa kumwambia kul bi yaminika. Kisha angalia lugha aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lugha ya hikma, lugha ya heshima nzuri, lugha ya taadhima. Sio kwamba amemkaripia wala sio kwamba amemtolea maneno ya ukali na maneno mabaya, maneno ya kejeli au maneno ya kumdharau, kama ambavyo pengine labda leo lao tukio hili lingetokea kwa Muislamu mwingine wakati wa leo, Pengine angelipewa maneno mengine mabaya sana pale. Akaambiwa wewe huoni haya, wala kwa mkono wa kushoto. Tabia gani sasa hizi? Wewe ni wajifanya ni wale watu wa, akapewa maneno mazito mabaya kumudhi roho. Lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam madha qala? Maneno mawili, kul bi yaminik. Hikma, adab islamia, hikma min an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamjibu Mtume alayhi salatu wasallam kumwambia la astati'u, siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopawa jawabu hii na huyu bwana akamwambia la stata'ta, basi kama huwezi basi hutoweza, hutaweza tena kuinua huo mkono. Na naam, hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dua ya kuapiza. Sasa hapa kuna funzo zito, na hapa ndipo pale pana mahalu shahid, na hii ndiyo sababu ya Imam Nawawi kuweka hadithi hii hapa. Kitu gani kilichomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza, akamwambia la stata'ta, wala hutaweza? Na sisi kama tunavyomfahamu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kwamba nabiyur rahma, nabiyu arrahma, ni mtume wa rahma. Hakuwa ni mtume mwenye kuapiza piza au kulani au ha. Hapa kuna siri gani? Kuna kitu gani kimetokea mtume akasema maneno haya akamwapiza yule jamaa na mkono wake ukaganda, mkono wake ukaparalyze? Malladhi hasal? Ilichofanya huyu bwana akaapizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale yaliyobainishwa na sahaba katika hii hadithi. Mbele anasema ma mana'ahu illa al-kibru, hakuna kilichomzuia huyu bwana kutekeleza yale aliyoambiwa na Mtume isipokuwa kiburi. Kwa hivyo kumbe pale alipomwambia Mtume kwamba siwezi, alikuwa anasema vile kwa njia ya takabur. Kwa sababu lau kama alikuwa hawezi, kwamba alikuwa na ila au alikuwa na maradhi au kulikuwa na sababu inayomzuia inayoeleweka, ilikuwa hakuna njia yoyote Mtume angelimwapisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kaida inayotuambia kwenye sheria, la wujuba ma'al ajz, hakuna jambo la wajibu wakati ambapo mtu atakuwa hawezi. Hakuna jambo ambalo linakuwa ni wajibu wakati mtu hawezi kutekeleza ile wajibu. Kwa hivyo huyu bwana alikuwa yuwaweza, lakini kitu kimemfanya akasema vile ni takabur, akafanya kibri. Yani kwa nini wewe waniambia mimi ni mkono wa kulia? Why? Kama vile leo mtu anaweza kukwambia who are you? Wewe kwani nani? Mimi nakwambia sunna ya Mtume, so what? So if it is the sunnah of the prophet, so what? Do you think I care? Mambo kama mambo ya hatari. Kwa hivyo huyu bwana akapatilizwa na adhabu hapo hapo. Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikamjia hapo hapo, hakucheleweshwa. Tamam? Sasa asli sisi tunajua kwamba al-aklu bil yamin ni sunna. Tunaelewa hivyo ikhwan. Tumefahamiana? Hii ndio asli. Asli ukisoma katika sunan na adabu al-akl, adabu ya kwanza ni basmala, kusema bismillah. Ya pili ni al-aklu bil yamin. Tuko pamoja ikhwan? Sasa huyu bwana imekuwaje akapashwa na adhabu tena ya papo kwa hapo kwa kuacha sunna? Ni kibri. Kwa hivyo hapa kuna jambo lingine ambalo limeongezeka juu ya kupinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana ikhwan amepashwa na adhabu kwa sababu amepinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kibri. Sasa tatizo ndio hilo. Tatizo sio kwamba hakufanya sunna. Maana Muislamu haadhibiwi kwa kufanya sunna. Hili tunalijua. Waweza ukala ukasahau kusema bismillah, hutoadhibiwa. Waweza ukala kwa kukhalifu sunna ya Mtume kwa njia moja au nyingine. Lakini adhabu ya huyu bwana imemfikia ni kwa sababu Ameipinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yesh, kwa kibri. Sasa hili ndilo jambo ambalo limemletea adhabu. Na ndio maana Salama ibn al-Aqwa'i akatubainishia, akatuambia ma mana'ahu illa al-kibr. Kibri ndicho kilichomzuia. Kwa hivyo kwa maana ya kwamba ikhwan, kuna masala mawili. Kuna masala ya mtu kutotekeleza sunna, kisha kuna masala ya mtu kupinga na kuregesha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ambalo tunalizungumzia hapa zaidi ni kule mtu kuipinga sunna na kuiregesha na kuidharau na kuitoa thamani sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio hapa ilipo na hatari. Na hii ndio sababu ikafanya Imam Nawawi kuweka hadithi hapa kutuonesha na kutuelimisha miongoni mwa matokeo na natija ya Muislamu kupinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana vizuri? Lakini asli ya al-aklu bil yamin min sunna. Ni kama vile kusema bismillah, ni kama vile kula mtu chakula kilicho mbele yake. Hizi amri zote zimekuja pamoja. Samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Itakuwaje kul bi yaminika peke yake wajibu, zingine sunna? La, kula sunna. Lakini huyu bwana kaadhibiwa kwa sababu ya kibri chake na kuonesha jeuri. Hii ni message, ni risala kwa Waislamu wote kwa jumla, ya kwamba ewe Muislamu, unapopinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia kama hii, basi jua kwamba uko katika hatari kubwa. Uko katika hatari kubwa. Huyu bwana mkono wake umeparalyze. Muislamu mwingine Allahu aalam kitu gani kinaweza kuparalyze kwake. Na hakuna hatari kubwa zaidi kwa Muislamu. Huyu bwana umeparalyze mkono huo, bado hiyo bado ni afadhali, kwa sababu kuna ukuba nyingine ambayo ni nzito zaidi kuliko shalal al-yad. Hadha ar-rajul shullat yadu, lakini hunaka uquba ukhra ashad. Na ukuba hii ambayo ni ashad ni akhtar, hatari zaidi. Limadha? Liannaha la tura, ni ukuba ambayo haionekani dhahiri. Mkono ukiparalyze uonekana, lakini kuna ukuba nyingine mbaya zaidi, hatari zaidi inaweza kumfikia Muislamu. Muislamu akawa yuishi nayo hana habari, yeye mwenyewe hajijui. Mahia ya ikhwan, ahsante, ni fitna. Anaweza kufikwa na fitna, na miongoni mwa fitna ni fitna ya moyo. Moyo wake Muislamu ule huenda ukageuka ukaingia katika dhalal, ukaingia katika upotofu, ukatoka kwenye hidayah, ukawa ule moyo hauoni tena haki, ukawa ni qalban matmusan, qalban makhtuman alayhi, qalban fihi azayg warran, wa hadha min aswa'i alqulub. Kwa hivyo hii ni ukuba la tura. Moyo ukipofuka uko ndani ya mwili, wewe utaona wapi? Huwezi kuona, lakini athari zake utaziona. Na hii ni ukuba ashad min shal al-yad, ni nzito zaidi kuliko mkono kuparalyze. Moyo ukiparalyze kwa kukhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kwamba moyo ule hautakubali tena haki, hautaona tena haki. Ndipo pale umeona mtu Muislamu anazidi kudidimia katika batili, anazidi kuizama katika upotofu, kisha wal billah Allah subhanahu wa ta'ala amfishe akiwa katika hali hiyo. Anakufa katika hali hiyo ya upotofu na hali hiyo ya dhalal na hali pengine wal billah mpaka katika shirkiyati akaenda kaingia, kwa sababu amepingana wazi na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa inadi na kwa kibri. Kwa hivyo usikae ukajiuliza, mbona mimi sioni watu wakiparalyze? Usiulize kazi hiyo. Hiyo kazi aifanya Allah subhanahu wa ta'ala, na yajua yafanya kazi gani. Yajua yafanya kazi gani, na kila mmoja yuampasha adhabu yake vile anavyostahili. Yule anayefanyia inadi sunna anayo ukuba yake, anayedharau sunna anayo ukuba yake. In lam yatub ila Allah subhanahu wa ta'ala, asipotubia asajua iko ukuba. Na ashad al-uquba ikhwani, kama nilivyowaambia, ni moyo. Huu moyo ukishakwenda kwisha. Idha fasadat Fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Moyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kaugeuza pale pale, akaufanya ule moyo upside down, hauoni tena haki, kwisha. Uislamu wal iyad billah akafa katika dalal, akafa katika zaigh. As'al Allah subhanahu wa ta'ala alhidayah wa thabat ala sunnah ya rabbal alamin.